Uhitaji wa barabara upo maeneo mengi nchini. Uhitaji wa barabara njia nne uko maeneo mengi nchini, lakini Mheshimiwa Rais akaona niwape zawadi hii wana Mbeya siku hii ya Valentine tarehe 14 mwezi wa pili. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Na mimi najua hii Mheshimiwa Makame Mnyaa Mbarawa alikuwa anavuta muda wa kuja kusaini huu mkataba, alikuwa na vizia siku ya Valentine, na leo Mheshimiwa Rais ametupa zawadi siku ya wapenda nao. Kwa wana Mbeya, tumpende rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais anatubeba wana Mbeya. Mbeya oye! Lakini pia jambo jingine niwaambieni wana Mbeya, tuna sababu ya kumpa kura za kishindo. Sababu nyingine, leo hii tunazungumzia tunasafiri usiku na ndege. Amefunga taa pale, Mheshimiwa Mwakibete amesema. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametujengea jengo lile pale la mama na mtoto. Wakati wowote kuanzia sasa akina mama wanakwenda pale bila shida yoyote. Niseme nisiseme? Tulikuwa tunapata changamoto kubwa akina baba, hata kusababisha mimba kwa wake zetu. Lakini leo hii akina baba pigeni kazi, sema kujifungulia yuko pale. Mbeya oye! Kwetu ache uvivu akina baba, twendeni tukachape kazi, eneo lipo. Mbeya oye! Lakini ndugu zangu niwaambieni, sisi wana Mbeya tunatakiwa kwa namna moja au nyingine tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Spika wetu Dr. Tulia Ackson. Dr. Tulia Ackson, baada ya kuona kwamba tunahangaika na njia ya barabara njia nne, nilimshirikisha Mheshimiwa Dr. Tulia. Nikamwambia Mheshimiwa Tulia, mchakato ulipofika uko hapa, tunaomba uweke msisitizo ili zoezi liendelee. Jamani, Dr. Tulia, mimi nakushukuru sana. Leo hii nimewapa wana Mbeya siri hiyo. Mheshimiwa Dr. Tulia amemsumbua sana Mheshimiwa Mbarawa, amemsumbua sana Mheshimiwa Rais, na leo hii tunasaini huu mkataba. Hongera sana Dr. Tulia. Na niwaambieni wana Mbeya, mnaye mbunge, mbunge wa heshima. Wana Mbeya, mnaye mbunge wa heshima ambaye analeta heshima kubwa kwenye mkoa huu. Tuendelee kumuunga mkono, tuache porojo. Porojo hazina muda, sasa ni muda wa kazi. Tuendeni na Dr. Tulia Ackson 2025 2030, kazi iendelee na Dr. Tulia.